Miguu yako ndio inaamua hatima yako. Naomba niulize swali. Wangapi wamewahi kumfunga kuku? Kuku tunamfahamu. Wangapi wamewahi kumfunga kuku kamba mguuni? Hebu nipungie mkono. Wachungaji mtaelewa. Kuna saa ukimfunga kuku kamba mguuni muda mrefu, ukimfungua, usipomrusha au kumuondoa kwenye lile eneo, anabaki pale pale. Kamba imeondoka lakini hasogei. Kamba inaondoka mguuni inaenda kwenye akili. Kamba inaondoka mguuni inaenda kwenye akili. Maamuzi yake, uhuru wake, hatua zake haziwezi kusogea kwa sababu kamba imeondoka wapi? Mguuni. Kwa ukitaka kumsaidia, ukishamfungua usimwache, mrushe, ataruka, atajua nipo huru. No, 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 hujanielewa. Kuna rafiki yetu alikuwa anatuambia kule kwao India kuna mtu alikuwa anafunga tembo kwenye mgomba, tembo kwenye mgomba. Tukasema mwe, unatudanganya, tembo? Si tunajua tembo wana vurugu, wakipita migomba inadondoka, unawezaje kumfunga kwenye mgomba? Anasema yule tembo akiwa mdogo walimfunga kamba, wakamfunga kwenye mguu, wakampeleka kwenye ule mgomba. Akafanya kujaribu kujiondoa akiwa mdogo, ikashindikana. Kwa hiyo akakuwa akijua mgomba ni mkubwa kuliko yeye, akakuwa akijua ile kamba ikaondoka kwenye mguu ikaenda kwenye ufahamu. Cheki, shetani akitaka kukuondoa kwenye kusudi anasukuma miguu kando, hawezi kuisukuma kawaida, lazima aifunge mikatale, lazima aifunge ili akusukume kando. Kwa nini? Kuna kusudi ulilobeba ambalo miguu yako ikiwa kifungoni haliwezi kuendelea. Ayubu 11. Ngoja nikupitishe kwenye mistari. Jambo la kwanza, kwa nini adui anawinda miguu yako? Kwa nini anahitaji kwa nguvu? Ayubu 31:11. Niwie radhi. Ayubu 33:11. Ayubu 33:11. Ruhusu nitembee, nikuonyeshe tu. Ayubu 33:11. Ili kama unaanza kuomba uombe upya. Kama una kiu ya kupambana upambane upya. 33:11. Ngoja tusome. Anasema hivi. Anasema hivi: hunitia miguu yangu katika mikatale, na mapito yangu yote huyapeleleza. Hunitia miguu yangu kwenye kifungo, alafu ndio anakuwa huru kupeleleza mapito yangu. Wangapi wamewahi kusikia sentensi hii? Walimuibia nyayo zake. Nipungie mkono. Wamechukua nyayo zake. Kwa nini wana shida na nyayo zako? Ni kwa sababu wanahitaji uhuru wako. Wanajua wakibana nyayo zako, taarifa zako zote wanazo.